Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kwanza na ungana na msemaji aliyetangulia kuwakaribisha sana tena makao makuu ya Chadema, ambapo leo tumekutana na viongozi wa vyama 8 ambavyo tunashirikiana katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Leo tumeona tuzungumze na ninyi ama tuzungumze na Watanzania kupitia kwenu kupeleka misimamo yetu kuhusiana na mambo matatu ya msingi sana. Press conference yetu ni matumaini yangu itakuwa ni fupi sana, ni kuwapa tu taarifa na kisha viongozi wenzangu nao watatoa comment zao kwa ufupi sana, kisha tutaruhusu maswali, alafu tutawaachia mkaendelee na kazi nyingine na sisi tukaendelee na kikao sehemu ya pili. La kwanza nitazungumzia kwa niaba ya wenzangu suala la marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ambayo yamekuwa ya mjadala mkubwa sana katika nchi yetu. Mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, siku za nyuma kidogo, wakati bado hayo mabadiliko ya sheria yakiwa katika hatua ya kuitwa muswada, kwa maana ilikuwa ni bill, haijapitishwa kuwa sheria na bunge, watu na wadau mbalimbali walitoa maoni tofauti tofauti kuifanya sheria ile pengine iwe bora zaidi katika ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu. Wadau walio wengi tuliona sheria ile kama sheria ambayo imekusudia kunyima au kuua demokrasia katika taifa. Imecriminalize, yani imefanya ni jinai kufanya kazi ya siasa, na ina vifungu vingi ambavyo kwa kweli havipanui demokrasia bali inanyima na inaminya zaidi demokrasia. Na katika matamko ya siku za usoni ambao viongozi wenzangu walitoa wakati mimi vile vile nikiwa gerezani, tulikubaliana kimsingi tutumie njia mbalimbali, lakini hususan njia mahususi 4 kuweza kupeleka ujumbe wa kile ambacho tulifikiria ni muhimu kukifanya. Tulikubaliana kwamba tutajitahidi kuweka msukumo mkubwa sana wa kisiasa katika kupinga baadhi ya vipengele vya ile sheria. Jambo hili lilifanyika kwa ukamilifu, liliweza kupata publicity kubwa. Tunashukuru vyombo vya habari viliripoti jambo hili kwa upana wake, lakini bado haikusaidia kuweza kupata yale malengo yetu ya ujenzi wa demokrasia, kwamba sheria ile isiende kupoka mamlaka ya vyama kufanya wajibu wake wa kidemokrasia, na badala yake kumwachia msajili wa siasa wa vyama vya siasa mamlaka yote ya kutufanya kama sisi ni wanafunzi wake, anaweza akatucontrol anavyotaka kwa ajili sheria inamlinda. Kwa hiyo tulifanya kila mbinu ya kisiasa kujaribu kutokuingia kwenye mvutano ambao hauna sababu, lakini bado juhudi zetu za kisiasa hazikutusaidia sana. Tulisema vile vile tutatumia mbinu mbalimbali za kidiplomasia na tulifanya hivyo. Viongozi wetu waliengage na makundi mbalimbali, viongozi wa dini, wabunge wenyewe, viongozi wa vyama vya Chama cha Mapinduzi, baadhi tuliwaona, viongozi wa staff tulijaribu kuwaona, ili kwamba wajaribu kufikiria, wasifikirie tu kukomoa upinzani, lakini wajue kwamba je, tukiukomoa upinzani demokrasia katika nchi yetu tunaipeleka wapi? Kwa hiyo kwa kweli juhudi nyingi zilifanyika, na hata mtakumbuka hata pale ambapo sheria ilipitishwa na bunge, bado viongozi wenzangu wakati niko gerezani walimwandikia Rais Mheshimiwa Rais Magufuli barua kumtaka na kumshauri asisaini sheria ile kuipitisha, ili iendelee kuangaliwa kwa undani zaidi, je, inaua demokrasia kiasi gani? Lakini pamoja na Mheshimiwa Rais kuandikiwa barua, rais hakujibu, wasaidizi wake hakujibu, serikali yake haikujibu, pengine walipuuza, aliendelea akasaini sheria ile. Wabunge wetu walielekezwa wafanye kila waliloliweza ndani ya bunge kama njia ya tatu ya kuzuia ile sheria. Na kwa kweli tunawashukuru wadau wengi sana walijitokeza, ambao ni wanasiasa na wasio wanasiasa, ambao waliona athari ambayo tunaijenga katika taifa letu. Na walikuja Dodoma, walifanya kazi Dar es Salaam, lakini bado vile vile haikuwasaidia. Sasa ni kwa bahati mbaya sana, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba shauri lile hatimaye rais alisaini ule muswada. Na bahati mbaya sana maoni mbalimbali yaliyotolewa na wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, hata mabadiliko ambayo yalipendekezwa mpaka na kamati ya bunge ya sheria na katiba, Bado katika hatua ya mwisho wa upitishaji mswada ule ulipitishwa kama serikali ilivyotaka bila kuweka maanani maoni au ushauri wa wadau wowote wale. Sasa hili jambo lilikuwa ni jambo la bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana kwa nchi yetu kwamba kunaweza kuwa kuna kiburi kilichopitiliza, kiburi na jeuri ya viongozi wetu kwamba wao wanachokitaka wao lazima kiwe bila kujali Watanzania ama wadau wengine wanalalamika nini ama wanazungumzia nini. Sasa baada ya hayo, waheshimiwa, kama mnavyojua, Rais alisaini sheria hii tarehe 13 mwezi wa Februari mwaka 2019, na sasa hivi sheria ile ya kunyonga vyama vya siasa ni sheria rasmi. Jambo hili limetusikitisha sana na tumeona kabisa namna ambavyo demokrasia inakwenda kufa katika nchi hii. Manake sasa wale washindani wetu wa jadi wanakwenda kuwa vile vile ndio waamuzi wetu wa hatima ya vyama vyetu vya kisiasa. Sasa ndugu waandishi wa habari, sitapenda kwenda kwenye kifungu kimoja kimoja cha sheria kinasema nini, lakini kabla mjaondoka mahali hapa mtapewa nakala ya press release ambayo ina detail ya mambo yote ambayo yamefanyika. Lakini basi baada ya hali hiyo kufikia hapo, tumelazimika kupeleka jambo hili katika njia ya nne ambayo ni kujaribu kutafuta mahakama ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice iingilie kati na kuzuia sheria hii kutumika na itangaze kwamba sheria ile ni batili inayokiuka vifungu vya 6, 7 na 8 vya mkataba wa ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo sisi vyama nane, mimi tumefungua kupitia kwa viongozi wetu kesi namba 3 ya mwaka 2019 ambayo imepokelewa rasmi katika mahakama ya Afrika Mashariki kule Arusha tarehe 12 Februari kueleza malalamiko yetu kuhusiana na sheria ile ambayo ilikuwa imepitishwa, na kwa misingi hiyo serikali imepewa siku 45 kuweza kujibu malalamiko ambayo tumeyapeleka mahakamani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumepeleka mahakamani mambo mawili makubwa ya msingi. La kwanza, kuipinga ile sheria kwamba inakiuka misingi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu, na mahakama ya Afrika ya Mashariki ina mamlaka ya kuingilia kati na kusema na kuitafsiri ile sheria na kukubali itumike ama isitumike. Bado mahakama ya Afrika Mashariki ina uwezo huo. Lakini jambo la pili, tumeomba kabisa kipekee mahakama ya Afrika Mashariki izuie serikali ya Tanzania kuendelea kutumia ile sheria hadi hapo hilo swala la msingi tunalopigania mahakamani litakapokuwa limefanyiwa ufumbuzi. Hilo ni jambo la pili ambalo tunalipinga sana na tunaiomba sana mahakama ya Afrika Mashariki isimamie haki, itende haki na ione haki inatendeka. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo naona lazima tuwaeleze ndugu waandishi wa habari kwamba sisi vyama nane tunaona athari ya demokrasia katika nchi yetu. Tunaona namna ambavyo vyama vyetu vinakwenda kuuawa kwa sababu ya mshindani wetu hataki mbinu halali za kushindana kwa hoja za kisiasa na kwa sera za kisiasa. Tunatumia sheria ambazo tunaziunda kwa ajili ya wingi wetu ama wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge kwenda kutengeneza sheria ambazo zinawaumiza Watanzania wote wakiwemo na CCM wenyewe. Kwa hiyo vifungu mbalimbali ambavyo vimekiukwa ni vingi, ndugu waandishi wa habari, vyote tumeorodheshea, tutawapa nakala ili muweze kwenda kujisomea wenyewe na kuweza kuziandika na kuziripoti katika ukamilifu wake. Viko vifungu zaidi ya 12 ambavyo tunavilalamikia katika sheria ile ya vyama ya marekebisho ya vyama vya siasa, na kama nilivyosema mtapata nakala yenu ambapo mtaweza kuona hususan tunazungumzia nini. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la msingi sana ambalo nilifikiri tuwaambie waandishi wa habari. Jambo la pili ambalo tunakusudia kuzungumza na ninyi leo ni kuhusiana na serikali na uchaguzi, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa nitamwomba Mheshimiwa Fahmi Dovutwa, mwenyekiti wa UPDP, alizungumzie hili wenyeviti wenzangu nao waweze kupata nafasi ya kuzungumza. Alafu baadaye tutazungumzia suala la CAG. Ili tunafikiri anaweza akazungumza dada yangu Dorothy, azungumza mzee Rungwe pale, wanaweza akalizungumzia swala la CAG. Hayo ndio masuala matatu ambayo tunakusudia tuyapeleke kwa Watanzania wenzetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nimezungumzia la Afrika ya Mashariki, na kesi ile ni kesi ambayo inaitwa ni Freeman Aikaeli Mbowe and four others against the United Republic of Tanzania.
Viongozi wanne miongoni mwetu tuliwateua wawe wawakilishi wa vyama vyote katika kesi hii ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mbowe mwenyewe ambaye ni mimi, kuna Mheshimiwa Maalim Seif, kuna Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kuna Mheshimiwa Rungwe na Mheshimiwa Salum Mwalimu. Hawa kwa pamoja tumefungua shtaka hili katika hiyo mahakama ya Afrika Mashariki na tayari imeshapokelewa. Ni shauri namba 3 la mwaka 2019. Kwa hiyo mkisikia Freeman Aikaeli Mbowe and four others, basi mjue hao four others ndio hao ndio wataja, lakini tukiwakilisha jopo lote la viongozi na vyama vyetu vyote 8 ambao tuna ushirikiano. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza katika hatua sasa. Nimwombe Mheshimiwa Dovutwa atakuja kuzungumzia swala la CAG. Okay, utazungumzia swala la CAG. Karibu sana Mheshimiwa Dovutwa, asanteni sana.